Wa Asili Yetu TV tayari tuko Madaba. Eneo hili ndio eneo ambalo tumekusudia siku ya leo Asili Yetu TV kufika maeneo haya kuonana na wananchi, lakini pia kuzungumza na wakulima wa mazao tofauti tofauti. Sasa upande wako wewe kama mkulima, kati ya kuiuzia serikali au kumuuzia mchuuzi au mfanyabiashara binafsi, wapi unaona inakukomboa zaidi?
Kuuzia serikali inatukomboa, hela inakuwa ni iko juu, lakini ina changamoto sana. Kwa sababu serikali inaponunua mahindi, wale wanaokuwa wa kwanza wanalipwa vizuri, lakini wanaoendelea wanakuwa na madeni ambayo mpaka sasa hivi watu wameuza mwezi wa 8 mpaka hawajamaliziwa pesa mpaka sasa hivi.
Okay.
Lakini mnapomuuzia mtu binafsi, japo hela ni chini, unapata hela kwa wakati. Kwa hiyo inakusababisha wewe upate zile pesa kuandaa msimu unaofuata kwa urahisi. Kwa mfano hela ikitoka sasa hivi, ina maana nimechelewa mimi kulima. Hela yangu imeshikiliwa na serikali. Kwa hiyo labda upande wa serikali iangalie kwamba sisi uchumi wetu sisi ni kilimo, na kilimo kinahitaji maandalizi. Maandalizi, unapopewa hela mapema, unaweka wastani ulime kwa kiasi gani na pembejeo ununue kiasi gani na mahitaji yako unaweza ukayakadiria.
Asante. Tumeona kupitia tangawizi kuna vinywaji vinatengenezwa siku hizi, lakini pia kupitia mahindi tumeona wanatengeneza wanaita glucose na sembe kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa nini Madaba nyie mnaongoza kwa kilimo cha mahindi na bado hatuoni wawekezaji wa viwanda kwa ajili ya kuongeza angalau hata ajira kwa vijana?
Hii ni tatizo viongozi wetu waliopo kwenye kanda yetu sio hawana mwamko wa maono ya mbali kuwekeza viwanda katika Madaba. Vingekuwa viwanda vikubwa vya sembe vinakuja Madaba, wananchi wote wangekuwa wamepata soko la uhakika, wanalima wanapeleka kwenye viwanda na mazao yote yanachanjuliwa hapa hapa na wananchi wanapata faida zaidi. Lakini ukosefu wa ubunifu wa viongozi, utaona viwanda vya watu wanachukua mahindi hapa wanapeleka Mbeya, Iringa, lakini sisi tuliokuwa hapa hatuna viwanda vya kutosha. Kwa hiyo hawa viongozi labda mazoea yaliyokuwa hawana maono ya mbali ya uchumi wa wananchi wa Madaba.
Lakini nyie ndo wananchi na nyie ndio huwa mnachagua viongozi, na mimi naamini kabla ya kupiga kura lazima viongozi huwa wanakuja kujinadi na kutoa sera zao ambazo mnakubaliana nazo na kujua kwamba hichi ndio tulikuwa tunakihitaji na kitatusaidia. Ni uvivu wenyewe wananchi kufikisha maono haya kwa viongozi au viongozi wenyewe wanaahidi alafu watekeleze?
Ni ufahamu mdogo wa wananchi kujitambua. Maana viongozi anapokuwa amepewa nafasi, anaona uongozi ni kama ana hatimiliki ya kutawala hapa milele. Kwa hiyo anaweza akachukua akagawa watu matabaka ya watu wa kulinda maslahi yake, lakini si maslahi ya wananchi wa Madaba. Na sisi wananchi wa Madaba sasa hivi tunahamasisha tujitambue, tujue kwamba maendeleo ya Madaba yanaletwa na wa Madaba wenyewe. Kwanza kuelimishana, kupewa elimu ya kutambua, yani watu wajitambue kwamba tunakokwenda maendeleo yetu hatuletewe na mtu yeyote yule.
Okay.
Bila sisi wenyewe kukaa na kuangalia tufanye nini na tuko wapi na tuende wapi.
Okay. Asante, nimepokea maoni yako mengi na umejieleza vizuri. Sasa tunataka kujua kwamba wito wako kwa serikali hususan katika mazao haya ambayo yanalimwa zaidi hapa Madaba, ili kwamba wito wako ni ipi?
Mimi ningeomba serikali, kwa sababu serikali ina miradi kama ile ya LNA ile kama Songea huku maarufu kama Food, waweze kwenye maeneo kama haya kutujengea viwanda vikubwa. Kama zamani ilivyokuwa vile Vihenge Iringa, sio wapi wanasaga sembe wanasafirisha. Na sisi tungekuwa na mazao yetu ya tunge add value, ingekuwa na value kubwa zaidi. Sasa mazao yanapotolewa hapa kwenda kuchenjuliwa kwingine, ina maana watu wengine wanapata ajira, lakini wao wazalishaji wa hapa wanakosa ajira.
Okay. Asante. Lakini tuko kwenye mwaka wa uchaguzi na tunategemea mwishoni mwa mwaka huu tunaenda kufanya uchaguzi. Una lipi la kuwahasa hususan vijana ambaye tumekuwa ni wavivu sana kushiriki kwenye uchaguzi? Tunapiga kelele kwenye mikutano ya kampeni, kwenye kushiriki uchaguzi pale kipengele.
Hii ni kasumba, vijana ni kama wimbi tu linakwenda, linafuata upepo au hawajitambui. Kwa hiyo sasa tuna kazi kubwa kuelimisha wa vijana wetu wajitambue, wajue uchumi wao unategemea na kula yao.
Na wajitambue kwamba maendeleo yanaletwa na wao, si mtu mwingine anaweza kuleta maendeleo ya Madaba, ila ni wa Madaba wenyewe wajitambue, waingie kwenye kazi za mikono za uzalishaji, watapata pesa na watafanya maendeleo yao.
Asante. Mnaonaje mkaonana na uongozi wa kata au jimbo kwa pamoja, mkaitisha kikao cha pamoja cha wananchi, alafu mkaweka wazi kwamba kwa sababu kama ni uongozi wa chifu ni vyema pia ukajulikana zaidi, tukajua kweli chifu ni huyu mbele ya mkutano wa hadhara.
Sasa hilo ni nani atakayeweza kufanya kazi hiyo?
Si ndio nyie wananchi sasa, wazee nyie?
Kwa sababu sisi wakulima tunakuwa kama hatuna haki. Sisi ni kama watu tunapelekezwa tu. Kama tunaletewa mtu asema huyu anatakiwa gombee. Unaona? Kwa sifa gani wao ndio wanazijua.
Okay. Na hamruhusiwi kuhoji.
Sisi utahoji nafasi waipata wapi? Chaguzi hizi za saa hizi ni ngumu. Mimi na miaka 75 sijaona chaguzi hizi zinazofanyika saa hizi.
Okay.
Zamani unakwenda kuchagua, unaweza kuchagua kweli. Leo kuna kuchagua unaanza pengine kutishiwa. Unaanza kutishiwa. Wewe unasikia wewe mzee fulani sijui kumekuaje sijui nini. Sasa unajaa na hofu sasa unarudi nyuma. Ingawa wako wa kutawala wako wazuri, lakini tunashindwa ni namna gani tuweze kuwachagua.
Yetu TV tumeambiwa kwamba maoni yake amesema kwamba viongozi wengi ambao wako madarakani hawatumikii wananchi ipasavyo, lakini pia ameasa kwamba viongozi walioko madarakani wanang'ang'ania ungali, kwamba ameomba mapendekezo yake pawepo ukomo wa madaraka hususan kwenye ngazi ya ubunge, kwamba rais atakapomaliza awamu yake ya miaka 10 basi aondoke na wale wabunge waje wengine kuleta changamoto na chachu ya kimaendeleo zaidi. Lakini nataka nirudi kwako kwamba tunaamini kwamba zamani kabla ya kuja hii serikali mambo ya siasa na nini, tulikuwa na uongozi ambao ulikuwa ni wale machifu, si ndio?
Wale
Unaonaje, au turudi kwenye upande wa machifu, au unaonaje hii swala?
mambo ya machifu yalishafutwa. Kurudisha machifu ni kama kurudia tena vitu ambavyo vina matatizo, kwa sababu hao walirudisha uchifu, mimi siwakosoe, lakini naliona kama kurudisha mambo nyuma, kwa sababu enzi hizo ilikuwa chifu akifa inabidi vijana wawili wazikwe pamoja na chifu wakiwa hai, kichwani mmoja, mwingine miguuni, alafu anafukia udongo na anakufa yule kwa mateso. Sasa leo unaporudisha chifu na turudisha tena nyuma, tuendelee kuteseka bila sababu, tunakuwa uhuru wetu haujao kamili.
Nataka tuanzie hapo, tupe historia ya machifu wa hapa kwanza, ilikuweje?
Machifu hapa nao walikuwa kwa sababu ni wakala wa koloni, kwa hiyo kuna mambo ya kikoloni. Kwa hiyo wanachopewa toka wakubwa wa koloni, basi wao wanafanya.
Lakini mpaka sasa hivi machifu si wapo?
Wapo, lakini hawana manufaa kwa wananchi. Hii vitu unaona kama tunarudi nyuma, tuende mbele. Tuna saizi kuwa na machifu wengi tusaidia nini? Si kama katika serikali tuna vyeo vingi havina sababu, vingine vinasababisha wananchi tuende kwa maskini. Hela yetu baada ya kuletwa kwa wananchi tulipe kwenye mazao, wanalipa watu mshahara, hawana sababu yoyote kulipa mshahara.
Okay. Kwa hiyo turudi kwamba hawa machifu kwa sasa wanatumikaje sasa, kama tunasema uchifu umeshatolewa?
Machifu ni jina tu, hamna, hawana kauli yoyote, ni majina tu, ni vitu ambavyo ukiviangalia tunarudi nyuma, tuache habari hizo.
Unalipokeaje ili kwamba inafika mahali labda uongozi wa serikali ya kisiasa unakuwa unaungana pamoja na machifu kwa lengo la kuinua utawala wake?
Yani ile ukirudi kwa ukifuata ukiingia ndani, inaonekana huyu kiongozi anapenda kurudi tena nyuma kwenye ukoloni. Manake mkoloni tulishamfukuza, lakini sasa tunamkaribisha kwa lugha nyingine, lakini ni mwenzetu mweusi. Yani maana kwamba baadaye ya mzungu ametoka mzungu amekuja yeye Afrika. Kwa hiyo yeye anang'ang'ania machifu aendelee kubaki ili yeye anufaike, sio wananchi wa kawaida.
Ila tu hawana pa kusemea. Kwanza kabisa kuhusu hospitali hii ya wilaya. Hospitali ya wilaya kulikuwa na walinzi wanalinda majengo. Majengo yanalinda majengo, labda milango ikibomoka, ikibomolewa, kufuli zikivunjwa, au nyumba yenyewe labda ofisi hizi zimebomolewa, pale kweli mlinzi anawajibika. Popote pale iko hivyo, mlinzi anayelinda jengo.
Pamevunjwa?
Ehe. Sasa utakuta vitu ndani vimeibiwa, mlinzi anachukua na kuweka ndani.
Ndo atuonyeshe huyu mtu aliyeiba amepitia wapi.
Ataonyeshaje? Wamechukua ndani humo humo.
Tafsiri yake ni kwamba aliyechukua ni mwenye funguo.
Mwenye funguo. Sasa mwenye funguo haajibiki, wanajibika mlinzi.
Mlinzi.
Kuna kosa gani hapo?
Hapo.
Wanateswa, wanasumbuliwa, vitu walivyoiba vile vinakamatwa.
Okay.
Vilikamatwa vitu.
Vikikamatwa si anatakiwa aseme nani aliuza kule, kama vikamatwa vishauzwa, si inatakiwa hajulikane.
Wanalindana ni wenyewe. Sasa anamfunga nani hapo?
Wito wako sasa kwenye kulinda mali za umma, tunasema serikali ifanyaje?
Mali za umma nasema kuzilinda kwake ni kwamba inatakiwa hao kwanza walioiba hao wawekwe ndani, wakamatwe, washtakiwe, ndio itakuwa funzo kwa wengine. Lakini kama hawashtakiwi basi inakuwa ndio shamba la bibi, kila mmoja anajichukulia tu, hakuna cha kufungwa.
Okay.
Ndio maana
Tunataka usitaje mtu, lakini tuambie vifaa gani viliibiwa na vikakamatwa.
ziliibiwa nondo, ziliibiwa
Marumaru.
marumaru, zimeibiwa kwa wingi tu, masementi haya mengi tu, na zimekutwa kwa mtu.
Na vikakutwa kwa mtu.
Huyo mtu anapeta tu, bado yupo, ila vitu vile wamevichukua serikali wa hospitali ya wilaya, na mpaka rais amesema hii hospitali haiko sawa, kwa hiyo mtafute hela nyinyi wenyewe muweze kuirekebisha hii.
Bado yupo. Okay. Na vilikuwa kwa ajili ya mradi gani? Hapo sawa, ya wilaya. Asante.
Sasa hata hivyo tunaona kimya, lakini wananchi walisema hivi, inawezekana viongozi wenyewe wajibike. Hata huyu kiongozi wetu mbunge aliambiwa na nje, wewe ndio umeshirikiana na watu wa halmashauri kuiba hivi vitu, kama hakushirikiana na wewe basi tunataka ichukuliwe hatua kali, au washtakiwe, sisi wananchi tusikie. Lakini kimya, akasema mimi kwa kweli nitafanya juhudi ya kuwakamata hawa washtakiwe. Kimya mpaka leo.
Asante kwa ujumbe.
Imekuja soko hilo, soko meliona hapo.
Nimeliona.
Maana kuna mambo iko soko, iko stendi. Stendi bado mmeiona ina miaka mitatu kama ilivyoiona. Mmeiona stendi ile pale?
Tumeona.
Pale zimeliwa hela lakini hakuna aliyechukuliwa hatua. Na soko ndio kama ilivyo, stendi kama ilivyo. Imekuja soko hapa, wamekuja Mwenge kukagua, kubidi Mwenge waweze kuidhinisha ile soko kama limefunguliwa na Mwenge. Lakini Mwenge wamekataa kufungua kwamba liko chini ya kiwango kabisa kabisa, imetolewa mamilioni ngapi na gharama iliyofanyika soko lenyewe itakiwa ijengwe hivi, imejengwa tofauti chini ya kiwango. Lakini sasa wakasema kwa TAKUKURU ilibidi ifanye ichunguze. Sasa kwa sababu ni wao wenyewe kwa wenyewe, TAKUKURU imechunguza, wameachwa mpaka leo iko kimya tu.
Tunashukuru. Asante. Asante sana. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, hao ndio wametoa maoni yao, ni baadhi ya wakazi wa hapa Madaba ambao nimefanya nao mazungumzo siku ya leo. Tulikuwa tunaangazia hususan mazao yanapatikana hapa, lakini pia kero kwa wananchi kulingana na mwendelezo wa serikali yao, na tuko katika mwaka wa uchaguzi wa 2025 ambapo tunakwenda kufanya uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu kabisa kuanzia madiwani, wabunge pamoja na rais. Endelea kuungana pamoja nami. Naitwa Mzee wa Tatu, bado nipo Madaba. Hii ni Asili Yetu TV. Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tupo katika eneo la stendi Madaba. Hapa ndipo stendi ya Pachani inapatikana. Magari yote yanayotoka mikoa ya Songea mkoani, lakini pia kutoka Dar es Salaam, wapi Masasi, hapa ndo stendi ambayo abiria wanapandia, hususan wanaotoka ukanda wa Madaba, Mavanga na kwingineko ukanda wa huku. Lakini niko na mwanangu ambaye pia ni mwenyeji wa hapa stendi. Tunataka kupiga naye mastori kwamba kujua kwamba vipi changamoto za stendi hii, lakini kipi ambacho anafikiria yeye kwamba kinaweza kurekebishwa. Tunaelekea katika mwaka wa uchaguzi 2025 mwezi Oktoba tu tunaenda kufanya maamuzi mengine ambayo yataleta mapingamizi makubwa sana na mapinduzi katika upande wa kimaendeleo. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Uhakika.
Fresh.
Bwana, kwa faida ya mtazamaji tunaomba ujitambulishe mtu wangu.
Mimi naitwa Isa Mwewa. Ni mwenyeji wa Mavanga, lakini pia hapa nimekuja kujitafuta.
Okay.
Kwa hiyo hapa niseme nina miaka zaidi ya 7.
Miaka 7 mwenyeji kabisa.
Miaka 7 nimeshakuwa ni mwenyeji. Maana
Na eneo lako la kujitafuta ndo hapa stendi.
ndo hapa miaka yote 7 nilikuwepo hapa.
Nataka nipate ufafanuzi kidogo kutoka kwako kwamba ulivyokuja hii stendi na sasa hivi ilipo, kuna mabadiliko yote kidogo ambayo umeona kidogo yana nafuu?
Kusema kweli, tukizungumzia kitu ambacho ni uhalisia, wakati nafunguliwa na mpaka hapa ilipofikia, Changamoto zipo pia na jitihada zinajaribika, wanajaribu kuzifanya. Lakini ndo kama unavyoona, ukiangalia mazingira ya stendi, pia ukiangalia hata miundombinu ndo kama unavyoona, ila hairidhishi.
Hairidhishi.
Lakini pia serikali yetu inajitahidi kupambana, inapambana na tunaamini siku moja watafikia lengo na sisi tutakuwa sehemu nzuri tu. Pamoja na miaka 7 ambayo nimefika, wakati nafika kweli majengo yalikuwa yako vizuri, pia hata mazingira yalikuwa yako vizuri, lakini tunaweza tukasema saizi pako hivi kwa sababu unajua serikali naweza tukasema na mambo mengi, sifikiri kama mmetusahau.
Tunataka kujua stendi ambayo ilikuwa imezinduliwa na kufunguliwa ni ile eneo la mbele ambapo wanapaki au ilikuwa ni huku?
Ilikuwa ni huku ndani. Ilikuwa ni huku ndani ambapo gari zilikuwa zinaingilia huku za kwenda Songea, za kwenda Njombe zinatokea juu. Za kwenda Njombe kwenda Songea zinatoka juu zinashuka hapa. Lakini
Changamoto iliyofanya mpaka magari hayaingii tena stendi.
hapa ni kwa sababu ya maporomoko ya maji.
Okay.
Kifuku palikuwa panachimbika. Mvua zilikuwa zikitoka kwa juu zinapita zinapromosha zinahamisha kifuku chote kinaenda huku. Na ndio maana tukiangalia hapa utakuta pana mitaro. Wameublock mtaro hapa ili kurekebisha hapa stendi, gari zitakuwa zinazungukia hapa kwa ajili ya huku. Kwa hiyo kitaalamu naweza kusema kwamba huku ndani bado kuna changamoto, kuna mashimo na hata walikuwa wakijaribu kufanya ukarabati kiangazi bado kifuku maji yalikuwa yanaingia.
Inaleta.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba wakati inazinduliwa inafunguliwa na mpaka saizi kwa kweli hali yake sio nzuri.
Hebu wewe niambie kero yoyote ambaye wewe kama mtafutaji wa eneo hili la stendi, kero gani ambayo unaona inawasumbua sana abiria wanapokuja hapa?
Kero namba moja ambayo inawasumbua abiria kulingana na mazingira ya stendi ndio kama mnavyoona, kwa sababu gari nyingi haziingii kulingana na miundombinu ya stendi. Kwa hiyo abiria wanajikuta akishafika hapa wanatumia muda mrefu sana kupata gari, hususan kwenda Songea kwenda wapi, kwa sababu gari nyingi haziingii stendi kulingana na miundombinu ya stendi. Ndio changamoto ya abiria ambayo anakutana nayo kusema kweli. Lakini pia kwa sisi wafanyabiashara wa hapa sasa,
Kero yenu
pamoja na kututengenezea huku, kwa sababu mwanzo wakati hawajadhibiti hapa na kutuhamishia hapa nje, gari zilikuwa ziingii kabisa, tulikuwa tunaenda sheli. Lakini pia akaamua kuzuia hapa maji yasiingie, wamwage kifusi hapa ili tubaki hapa. Lakini bado utakuta kuna mabasi makubwa yakiingia hapa yanavyozunguka, wamama wengi achana kutitia, pia hata wamama wengi wanakuwa hatarini sana kugongwa na magari, kwa sababu hii ni barabara.
yanatitia.
Pamoja na watu wameandika kibao cha 30 pale, lakini bado mtu anapita yuko spidi, unakuta mama yuko na dish. Kwa bado tuko hatarini. Bado tuko hatarini, bado tuko hatarini tuseme.
Asante. Wito wako kwa serikali ambayo ndo wanahusika na eneo hili hapa, hususan serikali ya hapa Madaba. Sasa wito wako.
Wito wangu kwa mimi nilikuwa naomba serikali kama ilivyoanza basi iendelee, kwa sababu walitupatia matumaini. Mwanzo tulikuwa sheri, lakini wakaturudisha. Pamoja wameturudisha hapa, lakini bado hatuko sehemu salama, kwa sababu bado tunauzia barabarani. Kwa mimi nilikuwa naomba wito wangu serikali itufikirie, iendelee na jitihada hizi hizi. Kama ilipoishia hapa, basi naamini wataendelea na watafika mbali zaidi, mwisho wa siku tutarudi tena ndani.
Asante. Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, mwezi wa 10 naenda kufanya uchaguzi. Vijana mnaongea vizuri, mnapiga kelele kwenye kampeni, wengi kupiga kura hamuonekani. Wewe kama kijana hili unalizungumziaje?
Kusema kweli ni kweli porojo zinakuwa nyingi, lakini mimi upande wangu mimi lazima kura nitapiga. Nitapiga, lazima nipige.
Kichinjio tayari?
Kipo. Kichinjio kipo. Kichinjio kipo.
Sasa tunataka ujumbe wako kwa vijana hususan kwenye kushiriki upigaji wa kura. Unawaambiaje vijana? Maana ndio watu wenye kelele sana.
Mimi kauli yangu niseme vijana kwanza, niwaombe vijana wenzangu kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi na sisi ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tunatakiwa kuchagua viongozi ambao ni bora.
Na sio bora viongozi.
Kiongozi bora ambaye
Asante. Bwana, tukumbushe jina. Hebu niambiwe kama mfanyabiashara wa hapa stendi Pachani, changamoto gani ambazo unazipitia?
Yaani changamoto tunazozipitia hapa Pachani, kwa kweli stendi hii ikinyesha mvua haitamaniki kabisa kabisa, kwa sababu yani ziki zimetujaa, inabidi tu, yani tulizie tu, lakini yani sio stendi ila bali
Lakini mmeshawahi kufanya vikao na uongozi wa stendi ili kupeleka kwenye serikali malalamiko ya stendi?
tumefanya mara nyingi, na kila wanapokuja wanatuahidi safari hii tunawaletea greda lije litengeneze stendi. Mwisho wake greda hilo inakuja, yani mikono ya watu ndio greda.
Kwa hiyo wakati wanakuja wanasema tunaleta greda, lakini wanaleta watu kama watu.
Wanaleta watu ndio wanakuja wanazibaziba, wanafukiafukia mashimo hayo. Na safari hii ndio wameleta tipa mbili tatu sijui hapo ndio zimetengeneza hapa, lakini yani hapa palikuwa hapatazamiki.
Tunataka sasa wito wako kwa serikali ifanyeje ili kuokoa nyie maisha yenu, mfanye biashara sehemu sahihi.
Yani tunaomba kama ni serikali ituangalie kwa jicho la upande wa pili. Kwa kweli hapa ni mateso, si kama yani tunaridhika, ila ni mateso.
Asante. Mama, habari ya wewe?
Salama.
Uko poa? Jina lako?
Niko bien. Walioba Phineas Ndengo.
Mfanya biashara wa hapa Pachani.
Hapa hapa Madaba.
Niambie kero yako wewe kwa stendi hapa.
Yaani kero yangu ni kama unavyoona, hata mwenyewe hapa unavyoona. Yaani mvua inavyonyesha hapa. Yaani hapa hata magari yani yanaingia kwa kuwa tu wameweka pale vibao, wakisimama pale nje wanapewa faini 200,000. Lakini kwa ujumla magari yani hata wao hawaliziki magari kuingia humu. Wanaingia kwa kuwa ni serikali imesema.
Okay.
Lakini kwa ujumla tulikuwa tunamuomba hata Mama Samia, hata angekuja tu atembelee stendi yetu angalie stendi za wenzetu zipo hivi. Maana tuliambiwa kuwa kuna hela ya serikali nani ya stendi itatoka. Kila siku tunaambiwa itatoka, atatengeneza. Mara imetoka lakini hatuoni mabadiliko yoyote.
Okay. Wewe umeanza kufanya kazi biashara hapa muda gani?
Unaona? Nimefika hapa mimi kutoka nyumbani 2019 niko hapa.
Mpaka leo.
Yaani mpaka leo tunaambiwa stendi itatengenezwa tokea 2019 mpaka 2025.
Okay.
Unaona?
Lakini unaona tatizo ni serikali au tatizo ni viongozi wa stendi, yani hawawajibiki vizuri?
Sasa hapo sielewi, maana naweza nikasema ni labda uongozi wa stendi, kumbe labda ni serikali haijatoa hela. Unaona?
Okay.
Sasa yani kwa ujumla, yani tusiongelee labda stendi, labda uongozi wa stendi wa serikali, tulikuwa naomba tu kwa ujumla serikali ituangalie kwanza kwa jicho la huruma sisi wamama wafanyabiashara wa hapa. Tunateseka.
Okay.
Unaona?
Asante sana.
Yani tunanusurika kama unavyoona, tunanusurika, yani tunanusurika kugongwa hapa. Gari linaingilia hapa na kutokea hapa hapa, na wakati ingebidi ingilie kule juu linatokea huku na sisi tunauza. Unaona?
Asante. Bwana, niko na mwanadada hapa. Vipi?
Safi, mambo.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Jina lako?
Ana.
Ana.
Ndio.
Ana, hebu niambie wewe kipi kinakuumiza sana kwenye stendi?
Yaani hapa kinachoniumiza kwamba hapa magari yanapokatizia hapa ni hatarishi kwa sisi pia, tunanusurika kugongwa mara kibao hapa.
Okay.
Ndio, yani naishauri serikali tutengenezee stand tuepukane na mambo ya hatari tunazozipata hapa, kwa sababu tunapata hatari nyingi. Ndio.
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, nilikuwa nazungumza na wafanyabiashara wa eneo hili la stendi ya Madaba Pachani, na haya ndiyo maoni yao ambayo wameyasema wenyewe wakiomba serikali warekebishie stendi yao ili waweze kufanya biashara zao katika sehemu ya usalama zaidi. Endelea kuifuatilia kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, niko na Ivan nyuma kamera. Asante sana.